Kama umekuwa ukiipia Mungu, rekebisha uache kuwa mwizi. Kama umekuwa ukitusi watu wa Mungu, rekebisha uache matusi. Kama umekuwa ukidharau, kuna watu wanaweza kuwa tu wako pale wanadharau watumishi wa Mungu. Unajua kudharau watumishi wa Mungu unaweza fanya Mungu aondoke katika maisha yako, asisungumze na wewe. Watu ambao Mungu anawatumia ni vizuri sana kuheshimu, yani kurekebisha, uweze kurekebisha kila kona. Unaweza kuwa unaona ni wapi, mbona sisikii sauti ya Mungu. Kwa mara nyingine, mpenzi mtazamaji, na kukaribisha tu katika studio tu zetu kama kawaida tu siku ya leo, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuweza kunijalia tena nimeweza kufika. Baba, nasema ni asante kwa wakati huu, imekupendeza nikaweze kufika na nikaweze kuzungumza na mtazamaji. Bwana, tazama katika mazungumzo haya uwe unajidhihirisha na uwepo wako Bwana, ukawe unatuambatanisha na kuelewa neno lako. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Moja kwa moja nitakuwa nazungumzia tu hili swala la kusungumuziwa na Mungu. Uko pale unasikia tu mtu anasema nilisungumuziwa na Mungu, Mungu alisungumuza nami, Mungu amesungumuza, Mungu amenena. Tumeona tu ya kwamba kusungumuziwa na Mungu inatakana kila mtu uwe unasungumuziwa na Mungu. Kusungumuziwa na Mungu. Kama uko tu pale na unajiuliza utasungumuziwaje na Mungu, na ni vipi pia inatakana ukaweza kufahamu sauti ya Mungu na sauti ambayo sio ya Mungu. Kusungumuziwa na Mungu ni jambo mzuri sana. Tunakuta tu kwa Bible watu ambao wameweza kusungumuziwa na Mungu. Mungu amesungumuza na watu wengi sana. Mungu amesungumuza na Musa, Mungu amesungumuza na Yeremia, Mungu amesungumuza na watumishi wake na watu ambao walimtumainia. Mungu amesungumuza na wakina Ayubu. Mungu amesungumuza. Kwa hivyo na tunasema ya kwamba Mungu ni ule ule jana, leo na hata milele. Wakati mtu anasikia unasema ya kwamba Mungu husungumuza, unakuta yani kana kwamba ni mambo maajabu sana. Ukiambia mtu Mungu amenena na mimi, ya mtu anakuangalia kana kwamba yani mambo unayosema ni maajabu sana. Yani mpaka anajiuliza Mungu amesungumuza aje na wewe. Na wakati unaambia mtu habari ya Mungu, yani mtu anateka sikio sana. Wakati ule Mungu alikuwa anazungumza na watumishi wake, hiyo ndio ilikuwa tabia ya Mwenyezi Mungu, na hiyo tabia ya Mwenyezi Mungu haikukoma pale, pato inaendelea. We uko pale unasema haujai sikia sauti ya Mungu, huwa unasikia sauti ya nani? Kama usikii sauti ya Mungu, unasikia sauti ya nani? Na kama umaisikia sauti ya Mungu, Mungu alikusungumzia nini? Mungu alikusungumzia nini? Je, Mungu husungumza na wewe? Mungu amewahi zungumza na wewe? Kuna watu hawajai zungumziwa na Mungu, na hata mtu haelewi sauti ya Mungu. Mtu hawezi kuambia hata kwa siku moja amewahi zungumza na Mungu. Kama hujawahi zungumza na Mungu na umewahi sikia sauti ya Mungu, ni vizuri sana kufanya uamuzi ambayo huwa unafanya. Ni vizuri kufanya uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, ndipo awa anakuzungumzia. Wakati unakuta ya kwamba hausungumziwi na Mungu, ujue ya kwamba uhusiano wako na Mungu sio mzuri. Wakati uhusiano wako na Mungu sio mzuri, utakuta ya kwamba hautakuwa unasikia sauti ya Mungu. Unaweza kuwa unasikia tu sauti tu, sasa sauti ya shetani. Tuna sauti ya Mungu na tuna sauti ya shetani. Wale watu ambao wanazungumziwa tu na shetani, unaona ni watu tu yani wanawaza mambo mabaya tu. Yaani mtu kwa mawazo yake anaweza kuambia, nimekaa hapa na nimewaza mtu fulani amenikosea, yaani nikimshika hivi. Ujue tu mawazo kama hayo, wakati mawazo inaingia tu, hayo ni mawazo inakuingia. Unakuta huyu mtu, yani ni rahisi mtu kusungumziwa na shetani, lakini hawezi sungumziwa na Mungu. Na kama umaiwaza kufanya jambo mbaya na ukasikia mawazo ingine inakwambia kufanya hilo jambo ni mbaya.
Sauti moja inakwambia ufanyie mtu jambo mbaya, sauti ingine inakwambia usifanye hilo jambo, ni mbaya. Unakuta kwa hizo sauti mbili kuna sauti moja ya Mungu na sauti ingine ya shetani. Kwa hivyo uko tu pale, umaisungumziwa na Mungu. Mungu anaweza kuzungumza nawe. Watu wengine Mungu alikuwa anazungumza nao kwa ndoto. Hata wewe pia unaweza lala ukazungumziwa na Mungu kwa ndoto. Watu wengine wanaweza zungumziwa tu na Mungu kama amekaa tu. Watu wengine wanaweza zungumziwa na Mungu kama anatembea. Mtu mwingine anazungumziwa na Mungu tu kwa mawazo. Vivyo vivyo tu unaweza pia zungumziwa na shetani kwa njia hizo tu zenye nimetaja. Unakuta ya kwamba Mungu anazungumza na wana wa Israeli kupitia Musa. Mungu anaweza zungumza nawe pia kupitia mtu mwingine. Mtu anaweza kuja kuambia Mungu amenena. Mungu kupitia huyo mtu ambaye Mungu ametuma, unakuta ya kwamba Mungu pato atakuwa anazungumza na wewe. Tunakuta wale watu ambao walikuwa nakosa, Mungu ananena kutumia watumishi wake na anatumana, anakwambia enda ukaambie mtu fulani amenikosea hapa, mtu fulani anakosa. Mungu pia anaweza zungumza tu kupitia watu. Mtu anaweza kuja akuletee ujumbe ambao Mungu ameweza kumtuma nao, na utakuwa unasema Mungu amezungumza. Mungu amezungumza na wewe. Kama mtu amewahi kuletea ujumbe akakwambia Mungu amenituma. Kuna watu wengine, lakini sio kila mtu. Watu wengine wanakuja akisema Mungu amenituma, lakini pia unachunguza ujue hayo mambo ambayo unaambiwa ni ukweli. Mungu anaweza kuwa amemtuma. Unajua watu wengine huwa wanatake advantage ya kwamba Mungu amenituma, na kumbe hakuna Mungu amemtuma. Na sauti ya Mungu utakuta ya kwamba inaelezea mambo, labda mambo yenye inakuja, labda mambo yenye umefanya. Yaani haiendi nje ya topic, inazungumzia jambo ambalo lipo. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Lakini kuna mambo mengine ambayo ni sauti za shetani, inazungumzia mambo mabaya tu, mambo yenye hakuna, mambo ya ukora tu. Watu ambao hawazungumziwi na Mungu wachunguze sana. Uko pale uchunguze sana maisha yako, unafanya nini? Unajua mambo ambayo huwa tunafanya kila wakati inatuweka saa zingine kusikia sauti ya Mungu inakuwa ni vigumu sana. Na ndipo huwa nawasihi sana mpenzi mtazamaji, mnaponitazama na mnapofuatilia kipindi kama hiki, uwe unafanya urafiki na Mwenyezi Mungu. Fanya urafiki na huyu Mungu. Yaani Mungu umfanya kuwa tu yani rafiki wa kila siku. Rafiki wa kila siku. Unajua wakati utafanya rafiki na Mungu, mambo yenye utakuwa unafanya, yani utakuwa unajikuta tu, si yani kulazimishwa, utakuwa tu yani na tabia. Ni kama tu yani wale wanafunzi waliokuwa wanakaa na Yesu. Yani walikaa na yeye na wakazoea mpaka kuongea tu, wakaanza kuongea tu yani kama Yesu. Hata yani wakafika mahali paka wangeponya watu tu tena kama Yesu. Kwa hivyo wakati utaanza kuwa na urafiki na huyu Mungu, mnaanza kuelewana, utaanza kusikia sauti ambazo utaanza kutofautisha na utasema utasikia mtu akisema Mungu amenituma, Mungu ameniambia, Mungu amenielekeza, Mungu. Na unakuta mtu ambaye anakaa tu pale anakupinga, anasema Mungu, na ukimuuliza je, wewe Mungu amai nena na wewe? Unakuta mtu anasema Mungu hasungumuzi. Mungu ako, Mungu ananena. Hata sasa Mungu anaweza nena tu na wewe kupitia ujumbe kama huu. Kama hukuwa umewahi sikia, useme sasa siku ya leo, kuanzia sasa useme Mungu amenena na wewe. Ni vizuri uweze kusikia sauti ya Mungu. Mungu anaweza kuwa anakuambia uache dhambi. Mungu anaweza kuwa anakuambia omba sana, omba sana, kuna jambo linaenda kutokea. Mungu anaweza kuambia ondoka mahali ulipo. Yaani unakuta roho inakuambia tu nataka kuondoka mahali hapa, nataka kuondoka. Ama ulikuwa unatembea tu kwa barabara, roho inakuambia usipite barabara hii, pita barabara hii nyingine. Alafu unakuta tu mahali penye ulikuwa unapanga kupitia, unakuta kitu imefanyika huko kibaya, ama barabara ambayo unapitia Unakutana na ushuhuda wako, unakutana na mtu labda ulikuwa hujaonana naye kwa muda mrefu, labda unakutana tu na mtu ambaye unakuta ni wa msaada sana katika maisha yako, na utasema ni Mungu tu ndiye amenielekeza. Hiyo ni sauti ya Mungu. Ulikuwa unatembea tu, lakini sauti ya Mungu inakuelekeza sasa upitie hiyo njia. Na ni vizuri sana usipuuze. Watu wanapuuza sana, unakuta yani mtu paka anapuuza tu. Usipuuze. Wakati utapuuza, utakuwa unapuuza mambo ya Mwenyezi Mungu. Mungu tunakuta tu wakati anasungumuza na huyu kijana, anamuita, anakimbia kwa baba yake kumuuliza umeniita. Anakimbia mara nyingine anamwambia wakati utasikia hiyo sauti ikikuita, uitikie na umwambie niko hapo Bwana. Mungu anasungumuza. Je, unasikia sauti ya Mungu wakati anasungumuza na wewe? Unasikia sauti ya Mungu? Ni vizuri sana kusikia sauti ya Mungu, na utofautishe sauti ya Mungu na ya watu wa kawaida, na utofautishe sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Tofautisha hizo sauti. Mungu alikuwa anatembea polepole bustani, akawa anaita hawa jamaa waliotangulia Adamu na Hawa, wakasikia sauti ya Mungu. Mungu akisungumuza, akiwauliza mko wapi? Mungu husungumuza. Hata sasa Mungu anasungumuza. Ni vizuri sana kufahamu kama Mungu hasungumuzi na wewe, ujue ya kwamba kuna mahali unamkosea. Uanze na uchukue hatua ya kufanya uhusiano wako uwe mzuri na Mwenyezi Mungu. Kama umekuwa ukiipia Mungu, rekebisha uache kuwa mwizi. Kama umekuwa ukitusi watu wa Mungu, rekebisha uache matusi. Kama umekuwa ukidharau, kuna watu wanaweza kuwa tu wako pale wanadharau watumishi wa Mungu. Unajua kudharau watumishi wa Mungu unaweza fanya Mungu aondoke katika maisha yako, asisungumuze na wewe. Watu ambao Mungu anawatumia ni vizuri sana kuheshimu. Yani kurekebisha, uweze kurekebisha kila kona. Unaweza kuwa unaona ni wapi, mbona sisikii sauti ya Mungu. Inatakana Mungu awe anazungumza na wewe kila siku. Wakati unakuta Mungu azungumzi na wewe, ujue uhusiano wako ni mbaya, na uchukue hatua ya kuweza kutafuta huyu Mungu awe rafiki yako, uzungumze na yeye. Hata tunaona wakati Mungu anasema ya kwamba Musa akaenda akaokea wana wa Israeli, anasema ya kwamba nitakutuma, na wakati utakuwa unaenda kwa Farao nitakufanya uwe Mungu. Yani Mungu atakuwa anasungumuza kwa Farao kupitia Musa. Wakati Mungu ataona umetambua vile anasungumuza na wewe, hata Mungu atakuwa anachukua pia hatua ya kukutumia na kufanya kazi yake. Asante sana, asante sana kwako kwa kipindi hiki, kuweza kuhakikisha ya kwamba kipindi hiki kinapata mashabiki ambao wanafuatilia na watu ambao wanatambua mambo ambayo labda walikuwa hawaelewi. Hatuwezi na siwezi kukuweka makosa kwa sababu hukuwa unatambua, hukuwa unajua vile unaweza sikiza sauti ya Mungu. Kuanzia leo, fanya juu chini rafiki, fanya juu chini, uwe rafiki wa huyu Mungu na akaweza kunena na wewe. Utaweza kufurahia utamu wa kusikiza maneno ambayo imetoka kwa Mungu mwenyewe. Yani jiweka tu yani pale, sikia tu yani vile Mungu anazungumza na wewe. Yani ni raha sana kuzungumziwa na Mungu. Yani utakuwa unasikia vizuri sana. Wale watu ambao wanasema Mungu amezungumza nao, wewe unajihisi namna gani? Yani unaona ningekuwa mimi, ningekuwa mimi. Ilifika mahali wana wa Israeli wakasema, wewe Musa unaenda tu huko unasema Mungu amekutuma, umezungumza na Mungu. Sisi pia tungetamani tukaweza kuzungumza na huyu Mungu moja kwa moja. Wakapanga safari, lakini uhusiano wao haukuwa mzuri. Wakati uhusiano wako ni mbaya, hata kuzungumza, hata kufikia tu uso wa Mungu utafika namna gani? Rekebisha, Mungu atakuwa anazungumza na wewe. Hadi wakati mwingine Nitakuwa nasema tu kwa leo nitakoma pale. Papa nasema ni asante kwa kipindi hiki, kwa mtazamaji ambaye ameweza kutazama na kufuatilia Bwana, na neno hili wacha likawe tu la kubadilisha maisha yake, na akaweza kusikia sauti yako na akaweza kufurahia katika kusikia sauti yako wakati unamwelekeza. Na nitakuwa nasema tu ni asante kwa maisha yake. Na hata wakati mwingine Bwana ukiendelea kutujalia nasi kuweza kuleta tena kipindi kingine, nitasema ni asante. Ushindi huu ni ushindi wako. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kumbuka masuala kama haya huwa nafurahia sana wakati unaandika maoni pale, na ninapongeza wale ambao mnaendelea kupongeza kipindi, nasema ni asante sana. Kama unabarikiwa nasema ni asante sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia na mtakuwa mnabarikiwa sana sana. Hadi wakati mwingine, mimi mwenyewe kumbuka tu kuniita Omwana wa Enoch. Mungu akubariki.